Hivi karibuni umesikia kwamba sasa tuhuma zinapelekwa kwenye serikali ya CCM, tumezuiwa kutumia helikopta. Hata mimi ilinishtua mwanzoni, unazuia watu kutumia helikopta? Kwanza mimi ningetamani watumie helikopta kwa sababu sisi tuchanje mbuga, wenzetu wachanje anga, na unajua ukichanja anga huwezi kupita kijiji kwa kijiji, kitu ambacho ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mgombea mwenza Mama Samia Suluhu Hassan, makada wetu waandamizi, wajumbe wa kamati kuu na viongozi wengine wote wanatumia usafiri wa barabara. Na nadhani tulivyofuatilia tumejiridhisha ni uongo mtupu, uongo mtupu. Na ninafurahi kwamba mamlaka ya usafiri wa anga imeshatoa ufafanuzi kuhusu nini kilitokea. Lakini wajiuliza nini dhamira ya kusema uongo kwamba mmezuiliwa kwenda kufanya kampeni, kwamba mamlaka ya usafiri wa anga imewazuieni? Maana unataka kutengeneza, kupandikiza chuki kati ya mamlaka ya nchi inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi ambayo imetoa wigo sawa kwa kila mtu kufanya siasa kipindi hiki cha uchaguzi huu. Maana yake una hila ndani yako. Tumejiridhisha ya kwamba kwanza hakukuwa hata na mpango wa safari siku ile wanasema wamezuiliwa. Pili, usafiri wa anga unaongozwa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa taratibu na vigezo vya kiwango cha kimataifa chini ya shirika lile linaitwa International Civil Aviation Organization ICAO, pamoja na viwango vya Tanzania Civil Aviation Authority, kwamba anayeendesha ndege lazima awe amekidhi vigezo vya kisheria na kikanuni. Siku ile ratiba haipo, mamlaka haijui, halafu unakuja kukurupua, unaleta pale utaratibu wenu, unagundua ya kwamba anayetakiwa kurusha ndege umri wake uko nje ya umri wa marubani wanaoruhusiwa kurusha ndege hapa Tanzania. Halafu mnaelezwa kistaarabu vizuri kabisa, lakini mnatoka nje na kusema uongo. Mimi nitoe rai kwa Watanzania wawatizame kwa kina wagombea hawa wa vyama vingine kwa kweli, kwa matendo yao, kwa sababu unagundua kabisa kuna kila namna ya hila inajaribu kupandikizwa hapa ili jambo fulani litokee. Sisi tumeigundua hiyo, tumependa kuujulisha umma ya kwamba siasa za ujanja ujanja na visingizio visivyokuwa na kichwa wala miguu hazina mashiko kwa Watanzania. Watanzania wanataka kusikiliza sera, Watanzania wanataka kusikiliza mambo ambayo yanahusu maisha yao. Na sisi kama ambavyo mmefahamu katika kampeni zetu za mgombea urais, kampeni zetu za mgombea mwenza, tumejikita katika kufafanua tulikotoka, tulipo na tunakotaka kwenda. Nataka Watanzania wafahamu, na uzuri wa Tanzania wameshiriki na sisi kuyafikia mema makubwa kabisa katika kipindi kifupi kabisa cha miaka mitano, mambo makubwa ambayo hayajapatikana wakati mwingine kwenye historia ya nchi yetu. Kwa hiyo tumesema watu hawa wapimwe. Sisi tumeamua kujikita kwenye facts and figures, yani tunaeleza suala limetoka wapi, liko wapi, na mpango wetu, maono ya mgombea na chama chetu kwa mujibu wa ilani hii ambayo ni kubwa mara tatu kuliko ilani ya mwaka 2015 2016. Kwa nilipenda niliweke hili vizuri vizuri sana, lakini kumekuwa na upotoshaji pia mahala pengine, upotoshaji usiokuwa na kichwa wala miguu. Mmesikia habari ya watumishi wa umma. Watumishi katika watu ambao wanajitambua vizuri zaidi ni watumishi wa umma. Na unapozungumzia jambo la watumishi wa umma ni vizuri ukajipanga vizuri ukaelewa kuna vigezo kadhaa vinavyoweza kukueleza tumepiga hatua au hatujapiga hatua. Na ili useme tumepiga hatua au hatujapiga hatua, ni lazima ukavifafanua vyote vizuri zaidi. Ni jambo la kiuchumi, ni jambo la kisheria, ni jambo la kiutumishi ambalo watumishi wenyewe wanalifahamu. Leo mimi sitalifafanua kwa urefu, lakini nataka niwaambie tu ya kwamba tangu ndugu John Pombe Joseph Magufuli ameingia madarakani, hakujaongezeka mfumuko wa bei. Mfumuko wa bei ndio huo unafanya mshahara wako usionekane una maana.
Kwa sababu unaweza kuona mshahara mzuri, lakini kama kuna mfumuko wa bei, maana yake bei zitaendelea kuongezeka. Kwa